Malizia kabisa la mwisho, duru la kwanza ligi kuu, mzunguko wa kwanza umetamatika, mzunguko wa pili tunaona mechi zimekuwa ni tough kweli kweli. Pengine kwa tathmini yako, pengine duru la pili unalionaje katika duru la pili? Kwa sababu tunaona timu zimekuwa kweli, ushindani ni mkubwa tuseme kweli kweli.
Duru ya pili itakuwa ngumu zaidi kwa sababu timu nyingi zinajua makosa yake, nini irekebishe, nini ifanye. Na pia ndio duru la maamuzi. Kwa hiyo duru la pili ni ngumu sana. Tena hapa tulipoishia sio tunapoenda kuanza. Patakuwa na ugumu kwa sababu kwanza kuna hizo wiki mbili za mapumziko ambazo pia zinafanya timu zikarekebisha makosa yao, kajijenge upya. Kwa hiyo duru ya pili ni ngumu. Ngumu, lazima tuelewe hilo.
Team contenders inabidi wakae mkao, yani wakae vizuri kwa sababu hizi timu kama TRA, Pamba zimekuwa zikiwakamia sana. Yani watu unajua wanasema wengine wanaingia na matokeo mfukoni. Unajua katika mechi hizi ambazo Young Africans amecheza ametoka sare na Mtibwa, katoka pia na TRA, na kuna ile wakali wanasema kwamba hii mechi lazima tushinde bwana.
Duru ya pili gumu. Tena gumu kwa hizi timu ndogo. Zinaandaliwa mikakati watapigika.
Sikia wenyewe wanaingiaga di magari kabisa.
TRA huyo aliyecheza na Yanga Arusha sio atakayecheza Dar es Salaam. Mambo yatakuwa mengine tena kabisa. Dodoma Jiji aliyecheza na Simba na Dodoma sio atakayecheza Dar. Mambo yatakuwa mengine, watatandikika kwa sababu wakubwa wana tabia ya kucheza kikubwa. Na hawa kosa kubwa la mwaka ni kutokuwafunga Yanga duru ya kwanza. Yaani Yanga kutokufungwa duru ya kwanza ndio kosa kubwa la mwaka. Kutokuwafunga kabisa. Azam kashindwa kuwafunga. Simba kashindwa kuwafunga. Hao wengine nao wameishia sare. Kosa lilikuwa hapo. Mpaka unaona wanatafuta mpaka watu wao wa zamani kuja kurekebisha mambo, maana yake duru ya pili inaanza katika mfumo mwingine kabisa. Kosa la kwanza kwa Yanga Africans ni kutokuwafunga duru ya kwanza. Kosa limefanyika hapo tu. Kwa hizo timu zingine zinafanya duru ya pili iwe ngumu sana pia. Kwa hivyo.
Na kumalizia.
Mimi nashukuru. Nashukuru sana kwa kushirikiana nyinyi, nashukuru pia kwa watazamaji wetu. Asante sana.
Shukrani sana.
Asante.
Yes bwana, nilikuwa na brother Zuberi Mkalaboko, natumai unaweza kumsikia, ameweza kuzungumza. Tumepita kwa Young Africans lakini pia na Simba Sports Club, natumai unaweza kumsikia ameweza kuongea vile ambavyo ameongea. Maoni yako ni yapi? Tuandikie maoni yako chini ya vile, lakini pia usisahau kutufollow katika mitandao yetu rasmi kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la NiyakoTV. Mimi naitwa Mutre Msanoaji. Instagram napatikana kama official Mutre Msanoaji, behind the camera ni Director Alpha. Hadi wakati mwingine, walafu wa minkum.